Baada ya bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuvunjwa Juni 16 mwaka huu na kupisha shughuli kadhaa ikiwemo uchaguzi mkuu, wabunge walioibuka washindi wataingia bungeni hii leo. Kulingana na taarifa iliyotolewa na katibu wa bunge Stephen Kigaigai, shughuli zitakazofanyika katika mkutano huu wa kwanza ni pamoja na kusomwa kwa tangazo la rais la kuitisha bunge, uchaguzi wa spika na kiapo cha uaminifu kwa wabunge wote. Shughuli zingine ni kuthibitisha uteuzi wa waziri mkuu, uchaguzi wa naibu spika na ufunguzi rasmi wa bunge jipya utakaofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hotuba ya ufunguzi itakayosomwa na Rais Dr. John Magufuli inatarajiwa kujibu changamoto mbalimbali zinazokabili wa Tanzania kama anavyoeleza mchambuzi Charles Francis.
Itakuwa imesheheni matumaini na hasa yale ambayo ameahidi kwa kipindi kikubwa akiwa kwenye kampeni, ikiwemo swala la uboreshaji wa maslahi, lakini pia uendelezaji wa miradi ya maendeleo mikubwa ambayo tunaona sasa hivi inaendelea kufanyika. Kwa hiyo nitarajie hotuba ambayo itakuwa sana imesheheni katika miradi ya kwa kiasi fulani pia
Vilevile wafanyabiashara wanataraji kusikia namna serikali yake itakavyoendelea kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara ikiwemo kupunguza kero mbalimbali kama vile utitiri wa kodi na nyinginezo, wakati ambao Rais Magufuli ameahidi kuendelea kufanya nao kazi bega kwa bega. Magufuli anayeamini kwenye ujenzi wa viwanda ili kuwa na mabadiliko chanya kwenye ukuaji wa uchumi, huenda akaeleza kupitia hotuba yake namna serikali itakavyoendelea kuvutia wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi na alivyojipanga kuhakikisha vikwazo vinatatuliwa. Vilevile inatarajiwa hotuba yake itaeleza serikali yake itakavyowadhibiti wala rushwa na mafisadi, wabadhirifu wa mali za umma, wafanyabiashara wa dawa za kulevya na wahamiaji haramu, na namna itakavyoendelea kuhakikisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Suala la ajira ambalo linasubiriwa kwa shauku na makundi ya vijana ambao wengi wanataka kujua serikali imejipangaje kuhakikisha tatizo hilo linapungua kwa kiasi kikubwa, linatarajiwa pia katika hotuba yake hiyo. Kwa kiasi kikubwa, Rais Magufuli anatarajiwa kueleza namna serikali yake ilivyojipanga kutekeleza miradi ya maendeleo iliyoanzishwa kwenye awamu iliyopita, lakini vilevile uanzishwaji wa miradi mipya kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote. Ahadi alizotoa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inatajwa na wafuatilizi wa mambo nchini kuwa huenda ikawa sehemu muhimu ya hotuba yake ya ufunguzi wa Bunge.
Mkuu wa vyombo vya mahakama Iran